Ye Nyago kule kumbe aliwaambia niliendaga kumpa aliko afu akaleta mieyusho.
Ako akawajibu hivyo.
Akawajibu wale watu.
Aleta mieyusho.
Kwa wale watu sasa jamaa fulani anaitwa Castroma naye akaja.
Kwa akawa anakupanga nini?
Oya, Nyago amesema ulimletea mieyusho kipindi analeta nani
Wakati anakuletea aliko ukamzingua.
aliko. Maana yeye nishaga muona raha yake ni kutaka uadui na kila mtu. Afu mimi hayo mambo sinaga.
Ndo yuko yani.
Yeye sasa yeye yupo hivi. Naongea vikosi nimemind, afu siku nyingine sidhani kama nitaviongelea tena.
Ya, bila shaka unatambua kwamba Nyagomani ameachia EP hivi karibuni.
Aha.
EP. Wewe hujajiandaa labda ukasema kwamba unaandaa kufanya EP?
Sijajiandaa kwa hilo, maana EP kuiandaa ni jambo la kujiandaa. Sio kukurupuka. Cha kwanza, afu watu wengi wanakurupuka.
Ndio. Yes.
Ya. Uwezi ukatengeneza IP yako afu mwisho wa siku unakuta kwenye IP hakuna collaboration nini ya mazingira uiandae vizuri. Sema Nyago pia akajitahidi, niliwahi kufika.
Ndio.
So anajitahidi kidogo.
Ndio.
Yeah.
Nasikia kuna usinguzi fulani ulitokea pale kwamba ulihitaji kuperform na uonyeshe uwamba wako pale, lakini ilishindikana. Ilikaaje hiyo?
Mimi sikuhitaji kuperform.
Ndio.
Sikuhitaji kuperform.
Ndio.
Afu mimi siwezi nikaenda kwenye show au kwenye IP ya mtu na sijaalikwa.
Ndio.
Mimi ni blind bro.
Ndio.
Siwezi kwenda hivyo yani. So kulitokeaga vitu fulani ambavyo sikuvipenda pia, na niseme walinikosea.
Ndio.
Maana Nyago mwenyewe ndo aliwahi kunifuata home kabisa kuniachia aliko.
Kupa aliko.
Yeah. Ila ya akaja kabisa home akaja kunigea aliko.
Kupa aliko yakiheshimiwa.
Ila nilishindwa kuelewa kwa maana yeye Nyago aliniambiaga, oya nakupa aliko hii afu siku fulani nitakuja. I mean ilikuwa tarehe 10, tarehe 25 nitakuja kuchukua hela ya hii aliko. Mimi nikamwambia fresh, nikamsubiri hakufika. Kumbe yeye alitafutaga namba yangu ya simu akanitafuta, hakuwahi kunipata.
Kakukosa.
Kwa hiyo akafikiri mimi mieyusho namletea mieyusho.
Unamyeyushia.
Yeah. So tukafika hapa mimi sijui. Sasa yote mambo nimeyajua pale.
Umejua pale location.
Kwa pale nani pale kwenye yeah.
Kwenye event pale.
So mimi nafika pale, nikafika nikafanyia exclusive ya nini ana love vibe.
Yeah.
Tukafanya, nikaingia. Sasa mimi pale nilikuwa na wanangu. Unaona? Wale wanangu inabidi niingie nao pia.
Yes.
Sasa wao hawana kadi. Kwa hiyo inabidi tulipe ili waingie.
Wazame ndani.
Kwa hiyo utaratibu ulikuwa sio hivyo. Mimi nikatoka, siwezi nikaingia mle ndani afu siwezi.
Wakati wanao wamebaki nje.
Nikatoka nje. Mimi kutoka nje ili nihangaikie wanangu waingie mle ndani. Mle ndani mnajaa watu. Na unajua hivyo?
Kuna watu kibao.
Watu wanajaa kabisa vile nini sijui, I mean meza zikajaa.
Meza zikawa zimejaa.
Kwa inabidi sasa sisi tuingie.
Ndio.
Uzinguzi ukawa mwingi.
Ukawa mwingi wana.
Alafu pale kuna watu wananiangalia bro.
Kwa wanazingua nini, alafu wakiangalia msanii mkubwa Avesimba, watu wanaleta njaa nini.
Yeah. Kwa yani iko hivyo. So mimi I mean tulimtuma, tulikuwepo mimi, Spedi, Kizo Boy, tulikuwepo watu wengi pale. Wakaenda kumwambia Nyago, oya Avesimba yupo nje, afu hawezi akakaa nje pale. Ye Nyago kule kumbe aliwaambia niliendaga kumpa aliko afu akaleta mieyusho.
Ako akawajibu hivyo.
Akawajibu wale watu.
Waleta mieyusho.
Kwa wale watu sasa jamaa fulani anaitwa Castroma naye akaja. Hivyo kuna watu wengi pale wanatuangalia bro. Castroma akasema oya Nyago kwanza wewe Avesimba. Nyago amesema hivi. Aliongea kwa watu. Kwa na mimi nakuchana kwa watu.
Au sio?
Mimi nikasema fresh chana.
Watu wote wakaangalia kimya bro, kulikuwa watu kisenke wanasikilizia michano.
Wanasikilizia msanii achanwe sasa na kusanua. Kwa akawa anakupanga nini?
Oya, Nyago amesema ulimletea mieyusho kipindi analeta nani
Wakati anakuletea aliko ukamzingua.
aliko. Sasa mimi nimemzingua wapi? Nikashindwa kuelewa. Ila hivyo vyote ambavyo naongea hapa sikuviongea pale. Yeye kunichana hivyo nikasema fresh tena noma. Nikaenda.
Kwa uliondoka nyumbani au uliingia ndani?
Nilienda home.
Uliondoka nyumbani.
Sasa bro, nikae hapo.
Lakini sasa tukiangalia kwa namna fulani, ulilipia hata ile nani?
Ikabidi niende. Hamna, sikulipia.
Hukulipia?
Mimi sinalikwa pale niende ni perform afu nilipie nini sasa?
Ndio.
Ya nini?
My God. Kwa pale ulikuwa umealikwa ukaperform.
Nika perform.
Kwa show ya kuperform ikawa imeishia hapo.
Ikaishia hapo.
Ikaishia.
Oh, nikarudi home. Ila yote fresh tu, ila sikupenda siku hiyo kabisa, nilimind sana sana kwa kitu ambacho alinifanyia Nyagoman.
Ulimind sana.
Cause mimi sifikiri niwe na jambo langu afu nimuone Nyagoman yupo nje afu nisikose kumtafutia nani.
Alafu wewe ni msanii mwenzake. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hapana, siwezi. Yeah.
Binafsi
Ko akuelewa umuhimu wangu pale.
alishindwa kuthamini yani umuhimu wako pale.
Yeah, iko hivyo. Kwa mimi nilimind sana. Na hadi sasa hivi nimemind. Ila aishi tu yale maisha yake ambayo anaishi kila siku, ila aliboa kwangu, yani kwa heshima yangu mimi hawezi kunifanyia vile, yani kanikosea heshima kifupi.
Aliboa. Akakukosea heshima, akakudhalalisha.
Yeah, iko hivyo.
Yani kule ni kudhalalisha. Of course tuzame hapo.
So
Hivi unadhani Nyagomani anaweza akawa alifanya kitu hicho kutokana na lile sakata la wewe kufuta video zao kwenye YouTube channel?
na mimi hadi nifute ile nyimbo kwanza, ni sikufuta sababu mimi eti nifute, hamna.
Ndio.
Kuna sababu imenifanya mimi nifute zile nyimbo. Nakumbuka Nyagomani ni mtu ambaye ana wivu.
Ndio.
Huwa ana wivu sana sana.
Ana wivu.
So nafikiri mwaka huu au tuseme mwakani mwezi wa 10 hivi, mwezi wa 11, 12 hadi mwaka huu mwezi wa 3 nilikuwa ni mimi nasikika kinoma.
Na alikuwa ni Ave Simba on top, yani ilikuwa ni ile ngoma ina ndio.
Unaelewa? Sasa mimi nilikuwa fanya nikiposti mfano nitazidi kutoa nyimbo. Yeye anaona status yangu. Anaenda kuandika hivi, wewe naye jina likienda uache maneno mengi, jina likienda linaenda tu. Siku hiyo nilipuzia.
Kwa alikuwa anakuchana, yani anakuchana.
Naona tu napuzia.
Lakini mtu akikuchana kama anakuchana kwa utani, si anaweka vimoji vile vya kucheka, hakuweka emoji za kucheka.
Napuzia. Hamna.
Alikuwa anakusanua, yani anakuchana.
Mimi naona tu napuzia.
Du.
Sasa siku nyingine akafanyaga interview. Akaja kuongea sijui fulani, I mean hawa ndio wasanii ambao mimi sijawatoa. Lakini hawa wote ambao unawasikia sasa hivi mimi ndo nimewatoa.
Nimewatoa.
So mimi sikuwaigi, nilitumiwa ile interview, kipande fulani cha interview ile nani na jamaa yangu. Nilimind sana.
Ndio.
Nikaja kujiangalia sasa, mbona anatujimlisha sisi? Mimi amenitoa, sijawahi kufanya naye kazi.
Ndio.
Ila nilifanyiga na Grand Music kazi. Kwa nini yeye sasa anakuja kusema eti alinitoa pia na mimi? Huyu jamaa anajikuta nani?
Grand Music yes ndo Simba pale.
Kome nika mind. Nikaona nifute ile nani.
Ukamind.
Afu nikaona ili na mimi nimindishe yule jamaa. Inabidi niseme nimefuta kolabo zote, kolabo bote bwe niliwahi kufanya, nikabupost kwenye channel yangu, nimebufuta kufuatana bulikuwa bunachafua account yangu.
Umebufuta kwa ulikuwa unachafua.
Kwa hiyo akaona, akanitusi bro.
Akamind.
Yaani tena akaongea vingi sana huko da ambako unaenda kuna I mean kushenda watu wengi sana wakazima na walirudi hapa, hata wewe naye unaweza ukazima tu.
Akaandika message kibao.
So
Kwa bado upo kwenye top.
kwa mimi nilimind bro.
Mind sana.
Nikakada siku nyingi, na ndio sababu ya mimi kuvuta hizo nyimbo kwanza.
Mfanya kazi nyingi kule.
Nikakada sana, nikaja mie kufika hapa home nikakaa siku, I mean wiki hata tatu, nikamuona. Kwani nilistuka sana.
Ndio.
Nilistuka kwa maana ni mtu ambaye sina habari naye, yeye hana habari na mimi, yani hatuongei.
Na wewe
Ila nilishtuka sana akaja home.
akaja kukuletea aliko. Hiyo aliko ilikuwa ya shari hiyo.
Nikamuona fresh.
Karibu. Oya mwanangu, nakuomba sana uwepo kwenye EP.
Kwenye EP.
Nakuomba ni usikosi. Nikamwambia fresh. Ila nitakurudia hii hela yako, yani I mean nitakurudia hii hela tarehe 25.
Nitafuata hii hela hii.
Nikamwambia fresh, nasubiri.
Ina noma.
Umeelewa?
Kaja alikuwa amekuletea aliko kwa shari.
Yani tuseme kwa njia hiyo naweza nikasema kwa shari. Kwa maana kuna ile ubaridi. Mie naye tulikuwa tunaheshimiana. Sitaniagi naye. Yaani sikuagi naongea naye tu eti ya kusema eti wewe ni mshikaji wangu, hamna.
Na mazoea na heshima tu.
Kwa kuna ile heshima fulani ipo. Unaona? Sasa siku ambayo unakosana na mtu mmoja unamheshimu bro. Kuna ile baridi fulani ipo.
Ndio.
Kwa anakuja kunialika lakini kuna ubaridi mimi naye.
Kuna ubaridi baridi. Tu jamani nyie kuna mambo, kuna mazito.
Unaelewa? So yani nitafuta kama vile nimeongea, akanitafutaga mimi hakunipata.
Yaani mtu ambaye alikutafuta
Mimi hakunipata. Yes, alikujaga kuniletea aliko kwetu.
amekuletea nyumbani, kwa nini asikufuate nyumbani?
Kwa hiyo inabidi sasa mimi nikashinda kumuelewa jamaa.
Ukashindwa kuelewa.
Why tu yani aje sasa kunifanyia hivi vitu mbele ya watu yani. Nilimind na hata akiona yeye, alafu mimi nilimchana bro. Nilimwandikia.
Ulimsanua.
Nikamwambia oya, umenizingua mwanangu. Mimi sidhani kama unaweza ukapenda kwa kitu ambacho ulimfanyia. Ila fresh ni unyama. Maana yeye nishaga muona raha yake ni kutaka uadui na kila mtu. Afu mimi hayo mambo sinaga.
Ndo yuko yani.
Yes, sasa yeye yupo hivi. Naongea vikosi nimemind, afu siku nyingine sidhani kama nitaviongelea tena.
Of course Nyagomani bwana, umewauzi watu wewe.
Yeah.
Wewe nitakupata huko Grand Music wewe.
Ameuzi
Ah, mshikaji anaboa sana.
kwa amenizingua sana, amezingua. Afu sikutegemeaga kama anaweza akanifanyia vile. Kwa zeo anavyo niamini ile heshima yake ambayo ananipa mimi, afu yani ni mtu ambaye tunaheshimiana naye, afu siku ile mimi nilimshangaa sana. Hata ule brother Castroma, yani ni mtu ambaye ananichukulia kwa ukubwa, ni brother huyu vipi fresh.
Chukulia kwa ukubwa yani.
Lakini mwisho wa siku naye siku ile anakuja kuniletea za kuniletea, yani niliwashangaa, yani nilishindwa kuwaelewa bro. Kwa nini walifanya vile? Mpaka sasa hivi sipata kijibu. Kwa hiyo ndio naweza nikaja nikasema labda walifanya vile sababu nilifutaga zile nyimbo au vipi? Yani siku kabisa, yani hadi sasa hivi sijaelewa.
Aisee, pole sana.
Yeah, iko hivyo.
Oya, hilo ni povu la Ave Simba bwana. Hilo ndo povu la Ave Simba kwa Nyagomani. Binafsi bwana, kwa historia ambayo nilipewa hapa. Ah, kuna namna fulani mtu kakosea hapa. Lakini nataka nikukumbushe tu kwamba New Sport Camp wanatufanya tuweze kuwa fresh hivi, tuweze kupoa. Unafika pale G1 unajipatia mzigo, una